Mtazamaji, na hii ni makala inayoonyesha ni vyakula gani vinavyosaidia kuongeza nguvu za kiume. Unaweza kujitibu tatizo la upungufu wa nguvu za kiume kwa kutumia vyakula tu bila kuhitaji madawa makali kama Viagra. Vyakula vinavyoweza kukuongezea nguvu za kiume ni hivi vifuatavyo. Kitu cha kwanza kabisa ni vitunguu swaumu. Vitunguu hivi vinaelezwa kuwa na kirutubisho kiitwacho allicin ambacho huongeza msukumo wa damu kuelekea kwenye viungo vya uzazi. Chakula cha pili ni ndizi mbivu. Inaelezwa kuwa ndizi mbivu zina kirutubisho kiitwacho bromelain ambacho husaidia kuupa mwili nguvu wakati wa tendo, kuongeza msukumo wa damu kwenye viungo vya uzazi na kuongeza hamu ya kufanya tendo. Pia ndizi zina vitamini B ambayo huupa mwili nguvu. Cha tatu ni karanga. Mbali na kuwa na mafuta mengi, karanga zina virutubisho viwili muhimu, amino acid na L-arginine, ambayo humuongezea mwanamume nguvu wakati wa tendo na kuchochea uzalishaji wa mbegu za kiume na kuongeza hamu ya tendo. Kitu kingine ni kunazi au kwa Kiingereza inafahamika kama blueberries. Haya ni matunda madogo madogo jamii ya zabibu ambayo huliwa na binadamu. Matunda haya yanaelezwa kuwa na nguvu kama ilivyo dawa ya Viagra. Matunda haya pia yana vichocheo ambavyo hulainisha mishipa ya damu na kufanya damu isambae kwa kasi kuelekea viungo vya kiume. Pia hapa tuna pilipili. Pilipili zina uwezo mkubwa wa kumaliza tatizo hili. Pilipili zina virutubisho ambavyo husaidia kuufanya mzunguko wa damu uwe mkubwa na kuamsha hisia kali za mapenzi. Pendelea kula chakula na pilipili. Kitu kingine ni pweza na chaza. Aina hizi za viumbe wa baharini huwa na madini ya zinc na chumvi ambayo yanatajwa kusaidia uzalishaji wa vichocheo vinavyohamasisha msisimko wa mwili wakati wa tendo la ndoa. Kunywa supu ya pweza mara kwa mara na matokeo yake utayaona tu. Kitu kingine ni parachichi. Parachichi lina uwezo mkubwa wa kuzalisha vitamini E ambayo husaidia katika uzalishaji wa homoni za kiume. Inatajwa kuwa watu wanaotumia tunda hili kwa wingi huwa na msisimko mkubwa wa kimapenzi. Pia chakula kingine ni tikiti maji. Matunda haya pia yana uwezo mkubwa wa kuongeza nguvu za kiume. Tikiti linapaswa kuliwa pamoja na mbegu zake, angalau vipande viwili au vitatu kwa siku. Nikiangalia hapa pia kuna komamanga. Haya ni aina fulani ya matunda ambayo ndani yana mbegu nyekundu. Komamanga linatajwa kuwa na virutubisho muhimu vya kusisimua misuli na kuamsha hisia za kushiriki tendo la ndoa. Mwisho kabisa tuna mbegu za maboga. Mchanganyiko wa mbegu mbalimbali hasa za maboga huongeza nguvu na ufanisi wa kufanya tendo la ndoa. Pia vyakula vingine kama miogo, hasa mibichi, nazi, tangawizi na vitu vingine vingi vinatajwa kuongeza nguvu ya tendo la ndoa kwa mwanamume. Na mtazamaji, kwa leo nimekuandalia vitu hivyo ambavyo ni vyakula 10 vinavyoweza kusaidia kuongeza nguvu za kiume.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi, milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia, mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia, mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu, mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za engineer, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas education.